Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema, nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya wokovu, lakini pia safari yako ya ulokole. Leo tuna topic inasema hivi kwamba dhambi hizi 23 ndo zimezuia maombi yako yasijibiwe, na unashangaa namba hii 3 na 21 ndo zitakushangaza zaidi. Yaani wengi walokole wanaomba, wenda wanakesha, wenda wanatoa sadaka, lakini kuna vizuizi kwenye maombi yao. Na baada ya utafiti nikagundua ni 10% tu ya watu wanaojibiwa maombi walokole, na 99 wengi wameenda makanisani na wamekaa muda mrefu bila kujibiwa maombi yao. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini rate ya kutojibiwa maswali ya maombi yao ni kubwa kuliko wale wanaojibiwa maswali ya maombi yao. Sasa unachotakiwa kujiuliza kwamba kuna vitu lazima uvijue, na kikubwa cha yote kwamba uwepo wa Mungu huwa haupatikani tu kwa sababu tuna uhitaji, bali kama tumetengeneza mazingira sahihi kwa kufanya vitu sahihi na kuishi maisha sahihi. Na Mungu sana sana kinachomweza kumtengeneza ili aweze kukurejea na kukuhitaji ni pale unapokuwa na moyo wa toba na moyo wa kuomba rehema na kuhitaji neema yake ikusaidie. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuangalie dhambi ambazo si nzuri. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu, lakini Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Sasa ni maovu yapi? Cha kwanza, umekuwa ni mtu wa chuki kwa watu. Cha pili ni tamaa za mwili. Cha tatu, uchoyo wa vyakula na vitu. Nne, wivu. Tano, kukosa utii kwa Mungu na kwenye shughuli au kwenye kitu chochote. Sita ni taraka. Unaendekeza taraka, unapenda kutoa na taraka na watu unaoana nao. Saba ni uzinzi. Nane ni mawazo mabaya. Tisa ni kushuhudia uongo. 10 hasira na kutosamehe. 11 uchungu. 12 usaliti wa wazi. 13 kumzunguka mtu au kumsengenya. 14 ni kukosa shukrani kwa Mungu na kwa watu. 15 ni kukosa kumkufuru Roho Mtakatifu. Ina maana unamzungumzia vibaya kwa kumwona hafai si kitu, lakini pia kwa kuwahukumu wale watu ambao unakuta wanamtumia Roho Mtakatifu. Amini Roho Mtakatifu anawatumia katika kuwafungua watu, kwa wale watu umekuwa ukiwabeza. Lakini pili, 16 ni utapeli kwenye biashara ili upate utajiri wa haraka. Lakini 17 ni ulevi. Lakini 8 ni uasherati. 19 ni kuabudu sanamu. 20 ni upinzani au ukaidi kwa mamlaka au wazazi. 21 ni kutoamini au unbelief au kutoamini. Lakini 22 uovu au uchawi. Lakini 13 ni kutoa mimba. Kwa hiyo unapokuwa umefanya haya mambo, jua moja kwa moja umefunga wingu la baraka juu ya maisha yako, na hapo ndipo wengi wanaanza kuota ndoto za ajabu, na wakifuatilia vizuri, kumbe kuna sehemu walijikwaa, ila walichelewa kugundua na kuchukua hatua. Kwa hiyo safari ya maisha ya wanadamu wanahitaji neema ya kuzidi kukaa katika neno, kwa sababu Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa kuwa na maarifa ya shuleni tu haitoshi, bali kuwa na maarifa pia ya kijamii yatakayoweza kujenga na upate matokeo makubwa duniani. Nataka nikwambie kuna vitabu, kuna ushauri. Baba, kwa jina lako tunakushukuru kwa fundisho hili, uweze kuwajenga watu wako, kuwapa neema ya kuelewa zaidi katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen.